Watoto wapendwa, utoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu tumeupata. Tudumishe haki na amani kwa watoto.
Walioko mbele yako ni wanashirika la Utoto Mtakatifu kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa, ambao kwa namna ya pekee tuko kwenye shangwela za Pasaka zilizoandamana pamoja na maandalizi ya kongamano la Utoto Mtakatifu kitaifa. Kongamano la Utoto Mtakatifu wapi?
Kondoa!
Wapi?
Kondoa!
Wapi?
Kondoa!
Hizi ni shangwela za watoto ambazo unazisikia ndugu mtazamaji zikitoka ndani ya kanisa kuu la kiaskofu hapa Jimbo Katoliki la Kondoa. Hawa ni watoto ambao tuko nao katika shangwela hizi. Moja kwa moja tunapenda kukukaribisha wewe mtoto, wewe mzazi. Kwanza kabisa kukufahamisha kabisa kwamba Kondoa mwaka huu ni furu shangwe. Kondoa mwaka huu ni nini?
Ni shangwe!
Kondoa mwaka huu ni nini?
Ni shangwe!
Kwa nini tunasema ni furu shangwe? Kongamano la kitaifa, maanake watoto wa Tanzania nzima wanakuja Kondoa kukutana na watoto wenzao. Kwa nini wanakuja Kondoa? Mama Kanisa Katoliki ana utaratibu kwamba basi Kanisa Katoliki kila parokia, kila jimbo, kokote utakakoenda, kwanza linapambwa na watoto, na hivyo kanisa linaona watoto kama ni maua yanayolipamba Kanisa Katoliki kokote ulimwenguni. Na hivyo basi sisi watoto wa Kondoa pamoja na walezi, lakini tukiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Bernardin Mfumbusa, sasa tumerekodi nyimbo nzuri kweli kweli. Ndugu mtazamaji, utakapozisikia hizo nyimbo hakika zitaugusa moyo wako na kuambia kabisa Kondoa sio ya kukosa. Kondoa tunaweza, hatuwezi?
Tunaweza!
Haya, Jimbo Katoliki Kondoa lipo
Katoliki Kondoa lipo mkoa wa Dodoma, wilaya yake ni Kondoa, wakazi wake ni Warangi, Wasandawe na Waburunge, Waasi pia na Wagogo.
wa
Asili yetu ni ukarimu, jimbo Kondoa ni fulu shangwe.
Ndugu mtazamaji, yani hicho ni kionjo tu ambacho watoto hawa wanakuambia kwamba Jimbo Katoliki la Kondoa ni furu shangwe. Ni furu nini?
Shangwe!
Maandalizi haya kwa kweli yameanza na audio, ambapo watoto hawa ni baadhi tu wanaowakilisha watoto wenzao. Tumeweza kurekodi nyimbo 8, lakini katika hizo nyimbo 8 tumeweza kurekodi nyimbo 5 kwa ajili ya video. Ni nyimbo nzuri sana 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 ambazo zinahamasisha kongamano letu la Kondoa. Na hivyo watoto wa Tanzania nzima, walezi, masista, mapari, hata maaskofu wote tunawalika mje Kondoa. Ndiyo maana yake wametuimbia kawimbo kamoja katamu sana. Wanasema asili ya Kondoa ni ukarimu. Eti watoto?
Ndio!
Ehe, manake ukifika kwa Warangi utaambiwa tengina nyumbi. Ukienda sijui kwa Burunge
Waburunge,
unaambiwa kwa Asioyage. Ukienda kule nako kwa Wasandawe wenyewe unakwambia eti kwamba Yesu Kristo rais.
ngoma
Ha! Yaani hata mimi mwenyewe niko Kondoa nimeshakuwa mlangi. Kwa sababu ukifika Kondoa ukarimu wao utakufanya usitoke. Na hivyo watoto wenzetu sasa mnaotoka majimboni, hata walezi, tunawalika mje Kondoa, mje muungane na wanakondoa, mjionee utamu uliopo Kondoa. Hawa watoto wote wamechangamka sana na wote wanakiwa kukutana na watoto wa Tanzania nzima. Lengo moja tu kwamba Mungu atukuzwe Tanzania nzima, Mungu atukuzwe kupitia watoto hawa na watu wabarikiwe. Maanake utakapokuja kwenye kongamano hili utaondoka na baraka za kipekee sana kupitia mitume hawa wadogo wa Yesu. Lakini kwa namna pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maaskofu wetu ambao wameguswa kwamba kutuandalia kongamano hili letu la watoto, kwa sababu kongamano hili ndio linaloleta uhai, kutambua kwamba Kanisa Katoliki lina utajiri wa watoto wengi, na kutoka maparokia yote, majimbo yote, tunapokutana Kondoa, maana yake tunaendelea kuonyesha ule uhai wetu wa kanisa moja ambalo ni takatifu Katoliki la
Mitume!
Nakwambia, yani kukaa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume ni raha. Mwambie mwenzako ni raha.
Ni raha!
Sasa kwenye kongamano usikose, Kwa hiyo walioko maparokiani, majimboni, kokote kutakaposikia hawa watoto hawa wanaotuwakilisha tu kwamba jamani, Kondoa kumenoga. Kwa hiyo tutakapokuja Kondoa, manake tutakuwa na mafundisho mbalimbali. Sisi watoto wenyewe katika udogo wetu, kwanza tutakuwa na mafundisho mbalimbali kujitambua kwamba tunani tunamtumikia. Lakini pia kwa sababu Mungu alitujua tukiwa tungali tumboni mwa mama zetu, huyo huyo Mungu ndiye anayegawa vipaji mbalimbali. Kwa hiyo tutakuja kufundishwa namna ya kutumia karama zetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe kwa imani Kondoa sio ya kukosa jamani. Ndio maana wanakuambia ukifika Kondoa ni kujimwaya mwaya tu. Yaani Kondoa maana yake wewe mzazi, wewe mlezi, wewe sijui nani ambaye unasikia shangwe za watoto hawa. Maana yake ni kwamba jitahidi tu, mhamasishe mwanao, mguse mwanao, toa majitoleo yako kwa kumsaidia, kumchangia mtoto wako aje akutane na watoto wa Tanzania nzima. Watoto wa Tanzania nzima Katoliki wanapokutana, basi wanajenga ule umoja ambao tunausema kila siku kwamba ni umoja wa kanisa moja takatifu
Takatifu Katoliki la Mitume la Kimisionari.
la mitume la kimisioni. Unaona sasa? Unaambia wawa. Sasa sijui kwa nini ukose kuja Kondoa. Kondoa sio kukosa. Na ndio maana tunamshukuru Mungu tunaposema dalila lila lila dalila lila lila sasa.
Kondoa, Kondoa sasa ni Kondoa.
Maana sasa ni Kondoa. Hii Kondoa jamani. Kondoa hii tunawaomba sana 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 sana, tunazidi kuwasihi kwamba watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji mbalimbali, tunaendelea kuhamasishana tuje Kondoa. Na kwa namna ya pekee tunawashukuru hata masista wa Mtakatifu Jema ambao daima sasa wao wanaunganika na watoto hawa kutulea, kutubeka. Na sisi kwa sababu wanakondoa tuna ule ukarimu ambao tumeandaliwa na masista hawa na ndio asili yao, tunazidi kudeka tu. Wewe unayotoka Arusha, unayotoka Mwanza, unayotoka Kigoma, Bukoba huko, usikose kongamano jamani la Kondoa. Kondoa kumenoga. Kondoa kumenoga kujanoga.
Kumenoga!
Kondoa tunaweza hatuwezi?
Tunaweza!
Watoto walioko Dar es Salaam hawajasikia kama mnaweza. Nauliza tena, Kondoa tunaweza hatuwezi?
Tunaweza!
Kondoa ni wakarimu sio wakarimu?
Wakarimu!
Basi tuendelee kuwakaribisha watoto wenzetu ili wanapokuja waone ule utukufu ambao tunauandaa, lakini kwa namna pekee maandalizi yako moto moto. Yaani sasa hivi tumeshamaliza kurekodi nyimbo. Kinachofuata sasa ni maandalizi ya nyimbo za liturujia, lakini kwa namna pekee na michezo mbalimbali. Tena Kondoa tumeandaa ngoma ya Kirangi. Yaani ukicheza tu unashangaa, yaani neema zinatiririka zenyewe, unabarikiwa. We! Ndugu mtazamaji, usikose kongamano. Usilikose kongamano hili kwa sababu linatuunganisha kwa familia moja, lakini linatuletea neema kamili. Asanteni sana watoto kwa kuendelea kuisherehesha shangwela hizi, hasa watoto wanaotutazama na kutusikiliza wanajua wamejionea wenyewe kwamba Kondoa kuna hali inayoendelea ya shangwela hizi. Hebu tumpigie Mungu makofi na vigelegele.
Mtakatifu Raha.
Raha
Kidogo tu, shetani naye tupa kule, nyanga nyanga.
kidogo tu kule nyanga nyanga. Unaona sasa, nakwambia kwamba utoto mtakatifu ni raha. Wewe mzazi ulioko jimbo lolote Katoliki Tanzania, kama mwanao hujamnunulia suruali ya njano au sketi ya njano, anza sasa. Kumbe utoto mtakatifu ni raha, kama tunatuambia hawa watoto. Sasa kama ni raha, maana yake ni raha zinazotiririka tu ndani ya jimbo Katoliki la Kondoa. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukushukuru sana kwa vile umependa kusikiliza hiki kidogo ambacho tumekuandalia sisi wanakondoa. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini kwa ujumla wanakondoa tunasema tengina nyumbi. Makofi na vigelegele jamani.